Jambo rais.
Ah, my good brother, how are you?
Mzuri sana.
Eh, uko salama?
Mi naitwa Salim Buriani.
Okay.
Na mimi ni ambassador ama High Commissioner ambaye anawakilisha Tanzania hapa nchini Kenya.
Oh, okay. Ah, hiyo Hiyo wewe nakuelewa mzuri.
Mimi ni ambassador.
I understand you, my brother.
Nilikuwa nimekupigia kwamba nakuja kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Tanzania Mama Suluhu ameweza kulalamika kwamba Wakenya wanatusi sana Watanzania, wanatusi sana rais wetu wa Tanzania Mama Suluhu.
Ehe. Na hiyo sio mbaya. Nyinyi hata mtakapitia mzuri.
Kwa hivyo Kwa hivyo nilikuwa nataka kwa sababu wewe ni rais wa Kenya, wa Jamhuri ya Kenya, tafadhali tutafanya nini ama tungependa ukataze wa Kenya kutusi rais wetu wa Jamhuri wa Jumuiya ya Tanzania Mama Suluhu.
Now listen, my good friend. Okay?
Usiongee kizungu, sielewi kabisa kizungu. Tafadhali ningependa kwa shikamoo.
Sasa wewe nisikize.
Shikamoo, tumia Kiswahili tafadhali.
Sasa wewe nisikize mzuri.
Ehe.
Unajua sasa hii maneno mlianza pale, mnaenda kushikashika watu hapo, hiyo haina problem, lakini sasa Wakenya ni watu ya maajabu sana.
Lakini si walikuwa wanaingilia
Wewe si unajua hata former president yule niliingia baada yake alitoka mpaka Twitter, akatoka mpaka Facebook. Wewe unaelewa? Mimi vile vile wakaniweka mpaka kwa coffin. Wewe unaelewa?
Naelewa rais.
Sasa nyinyi hata hakuna kitu mumeonyeshwa. Hii maneno kidogo kidogo hapa mpaka mnafunga Twitter, my friend, hiyo hakuna.
Lakini wajua sasa waingilia masuala yetu ya Tanzania, wa Jamhuri ya Tanzania, masuala ya ndani, tungependa uwakataze tafadhali.
Huyo mama wenyu. Mimi nilijaribu. Wewe nisikize, mimi nilijaribu na vile vile nikajaribu sana kupigia yule mama huyu rais wenyu, nikampigia achukui, nikapigia yeye achukui. Sasa mimi nikamwambia haya, sasa wewe jua vile utafanya na hawa majamaa.
Tafadhali tungependa uongeleshe wa Kenya.
Mimi siwezi, na bado hamtakapitia. Nyinyi mnanielewa? Ile kitu mtafanya sasa ni mjue vile mtapambana na hiyo maneno, mjue vile mtaachilia wale wengine. Niliona mliachilia juzi yule kijana mwingine, sasa muendelee hivyo.
Mimi nakuuliza, huwezi ongea na Wakenya waache hizi maneno tafadhali?
You know? Hata mimi wamenishinda, my good friend, hata mimi wamenishinda. Sasa wewe kama mimi wamenishinda, wewe utawaweza?
Si wewe ni rais wa Kenya?
Unanielewa?
Wewe ni rais wa Kenya, mimi ni ambassador hapa Tanzania.
Ndio, mimi ni rais. Mimi ni rais, mimi
Nakwambia, ambia Wakenya waache kutusumbua sisi wa Tanzania. Mama Suluhu amenituma mimi kama ambassador hapa Kenya.
Ehe. Sasa kutumwa haina problem, wewe tumika vizuri ama vibaya, no problem. Lakini maneno ya kushinda hapa mkiniambia mimi niongelesha vijana, mimi naongelesha vijana naongelesha namna gani? We nani?
Nilikuwa nafikiri uko na suluhu.
Umesema unaitwa Biriani.
Eh?
Umesema unaitwa Biriani.
Salim Biriani mse nini ambassador ama high commissioner hapa Kenya wa Tanzania Mama Suluhu. Mimi namwakilisha hapa.
Sasa we fanya namna hii. We nisikize. Sasa we utanisikiza ama we utashinda ukipiga kelele?
Nakusikiza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya.
Wewe unanipigia kelele kama nani?
Sikupigi kelele, mimi nakueleza tu jamani.
Oh my good brother. Hiyo maneno mimi nilikuwa nadhani unakuja tuongee. Wewe unakuja na kelele mingi.
Brother ni nini? Sielewi brother ni nini?
Brother ni ndugu.
Oh ndugu.
Wewe nani?
Usitumie Kiingereza tafadhali.
Unanielewa?
Sielewi hiyo ni lugha ya wazungu.
Sasa utasikiza haya, ongea basi. Wewe unataka kuongea, ongea. Utanisikiza ama utaongea tu? Wewe nani?
Sawa, atakaje? Utaongea na Wakenya ama utaongea?
Sasa wewe sikiza. Ile kitu mtafanya. Si ndio? Nyinyi mtarudi huko, mrudi huko kwenyu, mujue vile mtapambana na hawa majamaa. Mujue vile mtaachilia hao watu wetu, mujue vile watafika, wafike kwao nyumbani, wafanye maneno yao.
Si Boniface Mwangi tayari tushamwachilia.
Hiyo ni kazi mzuri hiyo. Nani alikuwa amewaambia mumshike? Iko mtu kwani hao kukuja kusikiza kesi makosa iko wapi?
Sawa, kuja kuingilia masuala wakuja kuingilia masuala yetu ya Tanzania, Jamhuri ya Tanzania, Kenya.
Walikuja kuingilia namna gani? Walikuja kuingilia namna gani?
Mbona kuja ilikuwa ameshindwa na ya kwamba mbona akuja kwetu nini Jamhuri ya Tanzania?
Si walikuwa wamekuja kusikiza kesi? Ah, hapana, hapana. My friend, you should understand. This Kenya is a democratic country. Sawa sawa.
Kwa hivyo utanisaidia mweshi.
Kama huko kwenyu ni maneno ya dictatorship, my good friend. Huku hatuwezi fanya namna hiyo. Sawa sawa.
Sawa sawa, nafikiri hauna suluhu.
Wewe unaelewa? Eh, sina suluhu kwa sababu mimi sio mama. Wewe unanielewa?
Ningeomba tafadhali nirejeshe nauli, nirejeshe nauli niweze kurudi Dar es Salaam.
Hiyo hata ni maneno mzuri. Kufika kutoka hapa Nairobi mpaka Dar es Salaam pesa ngapi?
Nafikiri ni bilioni 1 ya Tanzania, bilioni 1.
1 billion. Wewe unajua kuandika 1 billion?
Bilioni
My good friend.
1 billion.
Bilioni 1 ya Tanzania.
Oh, okay. Ah, hiyo hakuna problem.
Bilioni 1 ya Tanzania.
Hiyo nikifanya mahesabu hiyo ni 880. 880 shillings.
Ya Kenya.
Nitakupatia shilingi 1,000.
Kwani bilioni 1 andikwaje, Mheshimiwa Rais?
Bilioni 1 ni unaandika 1, unaweka koma, unaweka 0 3, kwanza unapumzika kidogo, alafu tena unaendelea unaandika ingine tatu una Wewe unanielewa?
Sasa nisaidie bilioni 1 ya Tanzania.
Hey.
Kwetu uchumi ni mbaya, hata rais akinituma anipei.
Sasa hiyo nikifika mahesabu mzuri, hiyo ni shilingi 1,000 ya Kenya. Hiyo pesa nilikuwa nimeweka wapi?
Bilioni 1 ni bilioni 1 ya Tanzania ni 1,000 ya Kenya.
Hmm? Ni mtengeneza maneno yenyu, my good friends. Mtengeneza maneno yenyu pale mjue. Hata ilikuwa imebaki.
Ah, sawa. Ah, nimeshukuru.
Sasa hiyo ukienda pale, enda fanya maneno yako hapo mpaka iko na change.
Hii ni 1,000.
Ukifika huko kwenyu, lipa mpaka hotel.
Hii ni 1,000 ya Kenya.
Inakaa namna hiyo.
Wajua ni bilioni 1 ya Tanzania wewe.
Exactly.
Nimeshukuru. Nitafikisha ujumbe.
Sasa we fika salama. Enda uchukue basi ya saa 10.
Nitafikisha ujumbe. Sawa sawa, nimefikisha ujumbe.
Na ukibook appointment next time, mjue ile kitu unakuja kufanya.
Sawa sawa mheshimiwa.
Tunaelewana?
Okay.
Hii maneno anakuja kusumbua mimi hapo, ananisumbua namna gani? Hawa watu ni bure kabisa. We Nick,